Idha kana alkhabaru jumlatan fi'liyatan, itakapokuwa habari ni kifungu cha kisentence. Tumesema habari inaweza kuwa mufrad au ghairu mufrad, inaweza kuwa neno moja au sio neno moja. Sasa ikiwa si neno moja inaweza kuwa sentence, na sentence inaweza kuwa mubtada na khabar tena, au fi'l wa fa'il, au jar wa majrur, au dharf. Ziko nne. Idha kana alkhabaru jumlatan fi'liya, itakapokuwa khabari ni fungu la kitendo, fa'iluha dhamiru mustatirun, na faili yake ni dhamiri aliyejificha, lakini yaudu ala almubtada, anarudi kwa mubtada. Itabidi habari lazima ichelewe, kwa sababu dhamiri haiwezi kutangulia kabla yule anayefanyiwa ile dhamiri. Mfano, mithlu an-nasru qaribun ash-shamsu tudhi'u. An-nasru qaribun, ushindi uko karibu, au qaruba, akasema an-nasru qaruba, ushindi umekaribia. Hasa kama ushindi umekaribia, ukisema qaruba an-nasru, umekaribia ushindi, patakuwa hapana mubtada na khabar tena, itakuwa qaruba fi'lul madhi wa nasru fa'ili, mchezo umekwisha. Lakini ukisema an-nasru atakuwa mubtada, qaruba itakuwa fi'lul madhi wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu huwa yaudu ala an-nasr. Kwa hivyo ikiwa kitendo kina dhamiri ambayo inarudi kwenye mubtada, lazima habari hiyo ichelewe ili ifanye kazi hiyo mubtada na nini na khabari. Kama ungesema qaruba an-nasru, ingebidi qaruba iwe fi'lul madhi mabnu ala al-fathi, an-nasru fa'il, basi sentence imekwisha. Lakini kusema an-nasru atakuwa mubtada marfu' bi dhamma, qaruba fi'lul madhi wa fa'ilu dhamir mustatirun taqdiruhu huwa yaudu ala an-nasri wal fi'lu ma'a fa'ilihi fi mahalli raf'i khabarul mubtada. Ash-shamsu tudhi'u, jua linaangaza. Ash-shamsu mubtada, tudhi'u fi'lul mudhari', hii ni fi'lu mudhari, wa fa'ilu dhamir mustatirun taqdiruhu hiya taudu ila shamsi, ambayo au yaudu ila shamsi, inarudi kwenye jua. Anasema falmubtada fil mithalaini ala tartibi huma an-nasru ash-shamsu. Basi mubtada katika mifano yote miwili kwa mpangilio ni hiyo an-nasru ash-shamsu. Wal khabaru jumlatun fi'liya, na khabari ni kifungu cha kisentence ala tartibi tali, kwa mpangilio ufuatao: qaruba wa tudhi'u. Wal fa'il dhamir mustatirun yaudu ala al-mubtada. Amma idha ta'akhkhara al-mubtada wa qulna qaruba an-nasru wa tudhi'u ash-shamsu fa innahu la yakunu mubtada wa inma yakunu fa'ilan, kama nilivyokuambieni. Ikiwa kitendo ndio kimetangulia, basi tutakwenda kwenye sentence ya fi'il wa fa'il. Lakini akitangulia ile fa'il hatumuiti fa'il, tutamuita mubtada. Na hapa ndio tofauti ya grama ya Kiingereza na nahwu ya Kiarabu. Katika grama ya Kiingereza kwanza ndio tabia yao wao, fa'il yatangulie. Wanasema Ali went to school, hawasemi went Ali to school. Sasa Waarabu wanasema dhahaba Aliyun ila almadrasa au Aliyun dhahaba ila almadrasa, zote mbili wanasema. Wakisema dhahaba Aliyun itakuwa dhahaba fil madhi, Ali atakuwa fa'il. Wakisema Aliyun dhahaba, Ali atakuwa mubtada, dhahaba itakuwa khabari, fi'il wa fa'il. Sasa kwa Kiingereza ukisema went Ali to school, umekosea mpangilio. Na Mwingereza atajua wazi kuwa wewe hujui Kiingereza, unajua maneno tu ya Kiingereza. Na ndo Kiingereza tu si wa Tanzania wengi wetu wa darasa la 7 akijitahidi atasema hivyo, Mwingereza anakaa anamsikiliza anacheka. Went Ali to school, amekwenda Ali school. Mwingereza asemi hivyo, anasema Ali went to school. Lazima aanze naye. Mr. President said, hawasemi said Mr. President, hawasemi kwamba bwana rais amesema, hawasemi rais amesema bwana rais. Hawatangulizi hivyo katika fasaha yao ya Kiingereza. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa sisi Waswahili tuna njia zetu zote mbili, Waarabu wana njia zote mbili na sisi tunatumia zote mbili. Lakini wakati wa kuandika sisi tunaandika kwa Kiingereza. Hatusemi alisema rais, gazeti sema rais alisema. Hatusemi alisema rais kwenye kuandika. Lakini kwenye kuzungumza bwaga nchakase, tunajisemea tunavyotaka. Mara tunafuata kanuni za Kiarabu, mara tunafuata kanuni za Kiswahili, za Kiingereza. Mara tunakwenda za Kiingereza, mara tunakwenda za Kiarabu. Lakini Waarabu wanazo zote mbili. Umenifahamu? He, hatari. Na ya pili, idha kana almubtada min alasma'i allati laha sadara, ikiwa mubtada inatokana na majina ambayo Yana utangulizi fil kalami, katika maneno kwa kawaida ya lugha. Ka asmail istifhami, kama majina ya kuulizia. Kiarabu wanapouliza wao jina la kuuliza litangulie katika Kiarabu fasaha. Man anta, nani wewe, sio wewe nani. Anta man, hakuna katika Kiarabu fasaha kusema anta man. Kiarabu fasaha useme man anta. Unaanza na lile neno nani, halafu ndo nakuja wewe, sio wewe nani. Na Waingereza ndio kwa hivyo, who are you, husemi are you who, haisemi hivyo. Lile la kuuliza litangulie, nani wewe. Sasa Kiswahili tunazo zote mbili, wewe ni nani, nani wewe, wewe nani, nani wewe, yote kwetu yapo. Cha kusema tunapozungumza tunasema wewe nani, cha kuandika sema nani wewe. Umefahamu mzee wani wala? Sisi tunabwaga tubwaga nchi ya kasi, tunacheza tunavyotaka, lakini wao wanakuwa na taratibu zao za kusema katika fasaha, na ndio maana ukisema vinginevyo wanafahamu kwa huyu Kiarabu chake si cha kawaida au Kiingereza chake sicho cha kitaalamu au chenyewe kinachotakiwa. Lakini sisi kwetu tuko huru sana katika kusema. Sasa zile za kuuliza katika Kiarabu asili yake zitangulie. Man anta, kaifa haluka, vipi hali yako. Si tunaweza kusema vipi hali yako, hali yako vipi, yote tunasema. Lakini Kiingereza sasa useme how are you, useme are you how, you are how, huwezi kusema wewe vipi. Sasa vipi wewe, wewe vipi, eh? Yote tunapeleka, si kazi yetu kupeleka huku na huku. Sasa unaposoma lugha za watu usiseme kwa mujibu wa kanuni zao, usiseme kwa mujibu wa kanuni zako wewe. Ukisema lugha kwa mujibu wa kanuni yako na lugha ya mwenzio ina kanuni tofauti, unaivuruga. Ndio Muhindi huyo. Ni watu wa Tanga mnawajua vizuri wale Wahindi walikuwa hawajataka kuzungumza Kiswahili kwa kanuni ya Kiswahili wale. Na hapa tunao wengine mpaka leo wamekufa kufa, watoto wao sasa hivi wanasema kwa kanuni za Kiswahili. E toto kuje. Nini iko leo pike chuzi? Vipi nani take lipe pesa yangu mimi? Peleke polisi funge hiyo. Mtu baya sana iko. Unaona anavyosema hivyo? Anayapangua yale maneno kwa sababu yeye anasema Kiswahili kwa kanuni za Kihindi, ndani ya kichwa humo ana grama ya Kihindi, alafu mdomoni kinatoka Kiswahili. Kwa Kiswahili anakisema kwa grama, kwa kanuni za Kihindi. Umefahamu? Na wale Waarabu wa zamani, Wamanga na Washiri wale, mtoto moya makuya hapa mafanya utundu mbaya sana, tambiga tampeleka nyumbani yake hiyo. Umeona, anasema Kiswahili kwa kanuni za Kiarabu na lafudhi za Kiarabu, matokeo yake anakikosea. Hata wazungu walikuwepo zamani, wamekaa huko Afrika, waliokaa Tanzania wakawa wanasema Kiswahili cha Kiingereza. Hey, bwana mdogo, fanya haraka sana usogee hapa kwa sababu bosi tayari anataka kofi. Iandae kofi anywe, si unafahamu? Unaona, yeye anakizungumza Kiswahili lakini anakitia katika lafudhi za Kizungu. Sasa lugha iseme kama wanavyosema wenyewe, usiseme kama unavyosema lugha yako wewe. Ndio tatizo kubwa la Afrika Magharibi. Afrika Magharibi wanaozungumza Kifaransa pamoja na wa DRC, Congo, Burundi, Rwanda, lakini Kifaransa wanachozungumza wao wanakizungumza kwa kanuni za lugha zao. Watu wa Morocco na Algeria ndio na kidogo Cameroon ndio wanaozungumza Kifaransa kwa kanuni za Kifaransa, na Kifaransa chao kiko vizuri. Lakini wale wengine wanazungumza Kifaransa, Wafaransa wanakisikia, lakini sivyo vile ambavyo Mfaransa mwenyewe anatamka wala anapangilia maneno, alimradi wanafahamu tu. Au Msudani ya Kusini hivi sasa hivi baada ya kugawika Sudani ya Kaskazini na Kusini, wale wa Sudani ya Kusini sasa hivi wanazungumza Kiarabu. Kiarabu ndio lugha kuu pale, lakini Kiarabu chao cha Kinubi wale hale wasema nini wale wasema shnu shunaka shnu, mambo yako vipi? Shunaka shnu, unaweza kushindwa kufahamu. Shnu manake ayu shay'in huwa, shuunuka ayu shay'in huwa, shuunaka shnu, gailaka min qabl lakinaka la takbal. Wanazungumza namna hiyo. Nimekwambia mwanzo, lakini wewe hukubali. Kiarabu lakini wanakitamka Kinubi, wanakipeleka hivi, unaona eh?
Sasa Mwarabu mwenyewe akikisikia anajilazimisha tu kusikiliza kwa sababu ndio hana budi. Umenielewa vizuri hapo? Kwa hivyo hizi takdim na taakhiri zinachangia sana katika kanuni ya kusema lugha, lipi litangulie, lipi lichelewe.